Anayesikia maombi, si kama miungu mingine, miungu ya Baali ambayo haisikii. Mungu wetu ni Mungu wa Eliya ambaye huwa anajibu kwa moto. Randa bakota rabakota. Upo Mungu mbinguni usikiaye maombi yetu. Upo Mungu mbinguni uyajibuye maombi yetu. Upo Mungu mbinguni usikiaye maombi yetu. Upo Mungu mbinguni uyajibuye maombi. Upo Mungu mbinguni Bwana umwaminifu, wewe Bwana umwaminifu, si kama miungu mingine. Wewe Bwana umwaminifu, ukiitwa wewe unaitika. Wewe Bwana umwaminifu, sema Bwana, oh Bwana, ukiitwa unaitika wewe, mwaminifu, unaangalia neno lako unatimiza wewe, Bwana wangu, ukisema unatenda Bwana, Bwana wangu, ahadi zako ni za kweli wewe, Bwana wangu, wewe Bwana mwaminifu sana, Bwana wangu, wewe Bwana mwaminifu sana, wewe Bwana wangu, ninakujua mwaminifu sana, nimeuona kwenye maisha yangu uaminifu wako Bwana mwaminifu.
Asante Baba yetu kwa uaminifu wako, kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Tunakushukuru wewe usikie maombi yetu, tena wajibu maombi. Tunakushukuru Mfalme wa wafalme, tunakushukuru Baba kwa sababu ya pendo lako. Asante kwa ajili ya mapenzi yako yaliyo mema na makuu sana. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya rehema zako zilizo nyingi. Bariki kanisa lako, ponye nafsi za watu wako. Tunaendelea kuomba neema yako na utakaso wa damu ya Yesu, utakaso wa damu ya Yesu kwa kila nafsi, kwa kila nafsi, utakaso wa damu yako Yesu katika mji wote wa Kono, mji wote wa Kijungu. Katika mji huu tunaomba neema na rehema zako na uweza wako. Neno lako likaendelee kuenea mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Neno lako Bwana lina nguvu, li hai, linaweza likatende, likafanye tena kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kuwa umwaminifu kwetu na mwenye rehema nyingi. Kumbuka rehema, e Bwana, kwa ajili ya kila mmoja wetu, kila mmoja wetu, hata ndugu zetu, jamaa zetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lipitalo yote, katika uweza wako na katika nguvu zako. Takatifu, mtakatifu, utujaze nguvu na uwezo, tuongoze wewe mwenyewe, tushike kwa mkono wako na kutuwezesha. Kwa jina la Yesu, neno lako likapate kumiliki ndani yetu kila mmoja, likafanye makao. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ndiwe mwalimu utakayefundisha na kuwafunulia watu wako mapenzi yako wote, kila asikiaye, kila atazamaye, sawa sawa na mapenzi yako. E Baba, tunaomba yakatendeke hayo kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Amina, amina. Piga Yesu makofi tu ya shangwe tele. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika semina hii nzuri, na Mungu akubariki uendelee kukaa katika utulivu, kusikia na kuelewa sawa sawa na mapenzi yake. Haleluya. Nyosha mkono wako juu, seme Bwana Yesu nisaidie. Roho Mtakatifu nifunulie. Nahitaji msaada wako. Amen. Haleluya. Amina. Karibu sana, tunamshukuru sana Mungu ambaye ametusaidia kwa wiki nzima, siku 7 za mkutano, lakini sasa tena ametuwezesha tumesimama hapa kwa ajili ya semina hii. Mungu awabariki kwa kufika kwenu, na Mungu aendelee kuwatendea jambo kwa utukufu wa jina lake. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna maisha tunayoyaishi. Tuna maisha tunayoyaishi. Na tunaanza hapa na swali kwamba kiroho unaishi maisha ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Sio kama ni kichwa cha somo, lakini nataka tujibu kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maisha ambayo tunayaishi. Maisha tunayoishi kiroho ni maisha ya aina gani? Ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ikatokea siku moja kwa kutana na swali hili, lakini ni jambo ambalo tunatakiwa tulifahamu kwenye maisha yetu kwamba maisha tulionayo ya kiroho ya namna gani, yametokea wapi, asili yake, namna yake, tunatakiwa tujue ili tuendelee kuwa washindi wenye kufanikiwa sana na wenye kuendelea kurithi zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni swali gumu kidogo au ni rahisi? Kiroho unaishi maisha gani? Ya aina gani yani? Sawa, unaishi kiroho lakini hayo maisha ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni swali tunatakiwa tujibu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni mwema, atatusaidia, Roho Mtakatifu atatuongoza. Amen. Basi kichwa ambacho tumepewa hapa katika semina hii ni hii: maisha ya kiagano na Mungu Mtakatifu. Maisha ya kiagano na Mungu Mtakatifu. Maisha ya kiagano na Mungu Mtakatifu. Maisha ya kiagano. Kwa hiyo ikitokea mtu akikuuliza, au natakiwa tuendelee kukumbuka na kufahamu kwamba tunaishi maisha ya kiagano, agano la Mungu Mtakatifu. Tunaishi maisha ya kiagano, agano takatifu la Mungu Mtakatifu. Maisha ya kiagano la agano takatifu la Mungu Mtakatifu. Tunasema Mungu Mtakatifu kwa sababu kuna miungu na kuna maagano ya miungu wengine. Kwa hiyo hapa tunasema tunaishi maisha tulionayo na ambayo wengine wanatakiwa kuwa nayo ni maisha ya kiagano, agano takatifu la Mungu. Maisha yenye ahadi ya agano takatifu, maisha ambayo ndani yake kuna agano takatifu la Mungu. Maisha ambayo ndani yake kuna agano takatifu la Mungu ni maisha ambayo ndani yake yamebeba agano takatifu la Mungu. Haleluya. Mwanzo 26, Mwanzo 26 tutaanzia mstari wa kwanza tutakwenda mpaka ule wa 5. Maisha yenye ahadi ya agano takatifu. Mwanzo 26 1 mpaka 5, alafu nitasoma mistari mingine kule mbele. Nitasoma mstari wa 18 hadi wa 23. Alafu nitaenda wa 24 tena. Mwanzo 26 1 mpaka 5, alafu 10 tunaruka tunaenda 18 23. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimelech mfalme wa Wafilisti kwa Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Mstari wa 5. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako, nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Hapo naanza kuona kitu, hapo naanza kuelewa jambo. Nami nitakifanya imara kiapo nilichomuapia Ibrahimu baba yako. Mstari wa 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Mstari wa 5, kwa sababu Ibrahimu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni nini? Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Kwa hiyo anasema, Mungu anasema ninafanya hivyo kwa sababu nina agano nililoliwekaga na baba yako Ibrahimu. Kwa hiyo huyu mtu Isaka ameingia kwenye majira ya shida, maisha yake yameingia kwenye tatizo. Ni nyakati za njaa, ni nyakati za njaa. Biblia imesema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza. Yaani kulikuwa kuna njaa ilikuwa imetokea tena kipindi cha baba zao, kulikuwa kuna matatizo yametokea tena. Anaposema njaa, anaelezea jambo lililo ndani ya maisha. Tuko pamoja jamani? Anaposema njaa ni swala ambalo liko katika maisha anayoishi mwanadamu, ambalo mwanadamu anaweza kukutana nalo. Njaa inasababishwa na vitu vinavyoitwa ukame, hasa kwamba ukame umetokea, imeingia njaa katika nchi. Kwa hiyo Isaka anakutana na maisha ambayo ndani yake yana njaa, lakini kinachotokea ni kwamba Mungu anarudi kwenye agano. Mungu anarudi kwenye agano, kwamba agano lake na baba yake ambalo si yeye na baba yake, lakini pamoja na kizazi chake na kizazi kijacho au uzao ujao. Anamwambia kaa mahali nitakapokuelekeza. Na Mungu anafanya hivi kwa sababu, narudia tena, anakumbuka alichokuwa amekwisha agana au ameapa. Hapa amesema nitakifanya imara kiapo, nitakifanya imara kiapo nilichoapa, nilichokwisha kukiweka kati ya mimi, yani kati ya yeye Mungu na Ibrahimu. Sasa hii ni enzi nyingine au ni wakati mwingine ambapo Isaka ndipo anakutana na haya, na anapokutana nayo Mungu anakumbuka, anasema nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na anamuondolea wasiwasi kwa sababu anamwambia mstari wa 3, kaa ugenini katika nchi mtakayo, kaa katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe. Kaa katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe. Kumbuka ni wakati wa matatizo na shida, na hapo mifugo inateseka. Hao watu walikuwa wanafuga sana, mifugo inateseka, mwanadamu anateseka. Anamwambia nitakaa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakuwa pamoja, nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Anamweleza juu ya urithi. Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Mstari wa 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Katika wewe mataifa pia watapokea hizo baraka. Haleluya. Kwa hiyo hayo ndio maisha ya kiagano. Kwa hiyo huyu mtu, amini hapo, kila mtu ameshaona kwamba huyu mtu aliingia moja kwa moja kwenye, alipata msaada au alipata uponyaji au tuseme alitoka kwenye shida kwa sababu kuna kitu kilikuwa kimewekwa na Mungu. Kuna patano. Agano ni patano, ni makubaliano, au niseme kuna mkataba ulikuwa umekwisha kuwekwa mwanzo kwamba uzao huu unaotokea kwa Ibrahimu ni uzao ambao utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kwanza, kiroho unaishi maisha gani? Si nimesha kujibu. Kiroho unaishi maisha gani? Unaishi maisha ya kiagano, agano takatifu, maisha yaliyobarikiwa. Kiroho tunaishi maisha yaliyobarikiwa. Kiagano.
Tunaishi maisha ya kiagano. Kiagano, agano lenye baraka, agano takatifu lililo na baraka za Mungu. Ndio sababu huyu pamoja na njaa ilipoingia, Mungu anamwambia ala, usiogope wala usipate shida. Usiogope wala usiwe na shida. Sasa tukisema habari ya njaa, unapiga picha, unaenda mbali, utaona jinsi ambavyo kuna watu wengi wameingia kwenye shida, wamemwacha Mungu kwa sababu ya njaa. Ukisikia swala njaa au neno njaa limeondoa watu kwenye uwepo wa Mungu kabisa. Si unakumbuka kitabu hiki cha Mwanzo, nakumbuka habari za Esau na Yakobo ndugu yake. Si aliuza mzaliwa wa kwanza, haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa. Kuna watu wakati mwingine wanasahau Mungu waliye naye, na tatizo likitokea haraka wanakimbilia nje au wanatoka nje ya mapenzi ya Mungu kwa sababu ya njaa. Maisha yetu ni maisha ya kiagano na Mungu mtakatifu, na ni maisha yaliyotamkiwa baraka, ni maisha yaliyotengenezewa baraka mwanzo mwisho. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, narudia tena, hata kama unaishi kwenye nyumba ya makuti, sasa unatakiwa wewe uwe na hasira ndani tu, ujue mimi pamoja na kuishi kwenye kanyumba haka kama makuti, lakini mimi maisha yangu ni maisha ya kiagano ambayo ndani yake hilo agano ni agano la baraka, agano la kuzidishwa na kuongezeka. Asifiwe Yesu wetu milele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Na Mungu amesema nitakifanya imara kiapo nilichokiapa. Nitakifanya imara kiapo nilichokiapa, alichokiapa tangu Ibrahimu atakifanya imara. Kumbuka kwenye mkutano tulikutana na neno hili, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya. Yesu Kristo ni yeye yule jana, ni yeye leo, ni yeye na milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niende vile mistari mingine pia, mstari wa 18 mpaka wa 23. Mstari wa 18 mpaka wa 23. Isaka akarudi akavichimba visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina aliyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Mstari wa 21, wakachimba kisima kingine. Sema wakachimba kisima kingine. Wakagombania na hicho tena, akaita jina lake Sitna. Sitna. Mstari wa 22, akaondoka huko akachimba kisima kingine. Sema akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akaliita jina lake Rehoboth, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Naamini kuna kitu nakiona hapo. Neno hilo, kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kumbuka ni kipindi cha njaa hiki. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba.
Uzao uliobarikiwa. Wanachimba kisima kinafukiwa, wanachimba kisima kinafukiwa. Yaani matatizo juu ya matatizo. Lakini wakafika mahali hao waliokuwa wanashindana wakashindwa kushindana nao. Wakashindwa kushindana nao. Kwa nini wanashindwa kushindana nao? Kwa sababu huyu Isaka au hawa watu wako kwenye maisha ya kiagano. Na agano walilonalo ni agano ambalo wanafanyiwa nafasi siku hadi siku. Wanafanyiwa nafasi. Mungu alishawafanyia nafasi. Mungu alishawatengenezea nafasi, nafasi ya kuongezeka. Watu ambao hawataminywa maisha yao, lakini maisha yao yatakuwa ya kuongezeka na kuzidi siku hadi siku. Jina la Yesu litukuzwe. Sijui kama unaona kitu kidogo hapo, mimi naona kitu kikubwa kwamba wanachimba kisima kinagombaniwa, kwanza vilifukiwa, alafu wanakuja wanachimba tena, alafu inakuja tena tatizo, wanaendelea na wanafika mahali wale adui zao au wasumbufu waliokuwa wakiwasumbua walifika mahali wakakoma kuwatesa na kuwaletea maisha ya masumbufu, au niseme maisha ya masumbufu yakakomeshwa. Na yanapokomeshwa ni kwa sababu walikuwa wana nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wana nafasi. Bwana apewe sifa. Maisha yako yana nafasi. Umebanwa banwa au una nafasi? Kuna kubanwa banwa kiroho, kuna kimwili. Kuna kubanwa banwa kiroho, kuna kubanwa banwa kimwili. Hawa walikuwa wanabanwa banwa, wakienda hapa jamaa wanawabana, wakisogea wanabanwa, wakienda wanabanwa. Lakini wakafika mahali watesi walishindwa. Walikuwa wanashindana na watu ambao wako kwenye uzao uliobarikiwa, wako na wanashindana na watu ambao wameshatengenezewa nafasi pana, sio watu wa kuminywa minywa, sio watu wa kusumbuliwa wakasumbuka wakashindwa, sio watu wa kushindwa. Haleluya! Sisi sio watu wa kushindwa. Sisi sio watu wa kushindwa. Sisi sio watu wa kushindwa. Hapo nakumbushwa na Roho Mtakatifu. Nimesema mara ngapi hapa? Jamani, hili jengo ni la kuongeza. Umeona hii? Jengo la kanisa hili ni la kuongeza. Ukitengeneza vitu vidogo, maana yake unajitengenezea mazingira au baraka ndogo. Ukitoa sadaka ndogo, maana yake utapokea vilivyo vidogo. Sio maneno yangu, sio kwenye Biblia. Atoae, tena ni Agano Jipya, atoae kidogo pokea kidogo. Apandaye haba atavuna haba. Apandaye haba atavuna. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema kila mtu atavuna kile alichokipanda. Kwa hiyo kama hawa walisumbuliwa na wakaogopa, wakashindwa au wakaacha kuelewa au kukumbuka kwamba wao wako kwenye maisha ya kiagano na ambayo wameambiwa wao ni watu wa kuongezeka na kuzidi, wangebakia pale pale kwenye mateso, au wangesimama, au wangeacha kufanya. Lakini kwa sababu walikuwa tayari wametengenezewa maisha ya kupanuka, ya kuongezeka, Mungu aliwafanikisha, waliendelea kufanikiwa. Anasema Bwana ametufanyia nafasi. Nafurahia sana neno hili, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi na nasi tutazidi katika nchi. Amen. Haleluya. Kwa jina la Yesu, ukafanyiwe nafasi kwenye maisha yako, ukafanyiwe nafasi nafsini mwako, ukafanyiwe nafasi kiuchumi, kanisa hili likafanyiwe nafasi. Oh, kabila la Yesu lililoko hapa likaongezeke kwa jina la Yesu, ili mji huu ijulikane ni mji uliotawaliwa na kanisa na watakatifu wa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tumepewa kumiliki, tumepewa kuongezeka, tumepewa kuzidi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe na mtazamo mkubwa katika mji huu.
Na huu mji ni mzuri sana. Huu mji ni mzuri mno. Wewe nikupe siri. Mimi nimeshaupenda kweli. Natamani nipate kiwanja eneo. Sio kiwanja cha 20 kwa 20. Maana nipate eneo kubwa la kutosha. Sijui wenzangu kama mna maeneo. Tuchangamkie ardhi. Hii kiani nikiangalia ni utajiri mkubwa kabisa. Sasa hivi napataga shida nikiona mimi sijafanikiwa kwenye mambo kama haya, sababu hivi tu Mungu ametubarikia na amesema sisi ndio wamiliki, sisi ndio warithi watawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametufanyia nafasi. Semina ikakufanyia nafasi kwa jina la Yesu. Hey, hata sasa neno hilo peke yake tu, yani hilo peke yake tayari linakwenda kufanya nafasi kubwa, kwa sababu unajua neno la Mungu likiingia ndani yetu linatuponya, linatutakasa, linatubariki, linatufungua, linatujenga, linatuwezesha, tunakuwa tunaendelea. Basi ikawe nafasi kubwa kiroho, kiuchumi, kimaisha katika jina la Yesu. Haya si maombi ambayo mara nyingi niliyaomba, lakini hii ni kitu imenijia hivi karibuni tu. Unapoendelea kusoma Biblia na kutafakari kwamba kwa nini niko kwenye hii hatua ya kimaisha hivi, na unapoendelea kusikiliza watumishi wengine kwenye YouTube, ukisikiliza, jamani, hizi YouTube tusidharau hizi, zina vitu vikubwa sana. Mimi nimepata vitu vingi. Yaani unaposikiliza mafundisho kwa njia za YouTube, unakutana na mafundisho, unafunguka akili. Sasa narudi kwenye Biblia. Kwa hiyo neno la Mungu linatufungua au linatufunulia au linatupa kupiga hatua zaidi. Kwa sababu bila neno la Mungu tusingeweza kujua. Hapa tunasikia kutoka kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaishi maisha ya kiagano. Tunaishi maisha au tunatakiwa, kama hauishi, unatakiwa sasa uishi maisha ya kiagano. Uwe mtu wa maisha ya kiagano, maisha yako ni ya kiagano na Mungu mtakatifu. Asifiwe milele Yesu. Atukuzwe milele Yesu. Angalia mstari wa 24. Bwana akamtokea usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako. Sikiliza, usiogope. Gusa moyo wako, sema usiogope. Anamwambia usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya, ona anavyosema, kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Haleluya wapendwa. Mstari wa 25, akajenga madhabahu huko, akalitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Haleluya. Haleluya. Akajenga na madhabahu. Kwa hiyo agano lina madhabahu. Sasa nisiende kwanza kule, narudi hapa. Bwana akamtokea usiku ule katika hali ya misukosuko hiyo, anamwambia mimi ni Mungu wa baba. Akisema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, au Biblia inaposema mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka, Yakobo, maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni hii: mimi ni Mungu wa kiagano. Mimi ni Mungu wa mapatano. Mimi ni Mungu ambaye nilikwisha kuahidi sitaacha, kwa sababu anasema nitakifanya imara kiapo hiki. Mimi ni Mungu wa, maana yake anarudi, aliweka agano, aliweka patano. Haleluya, cameraman. Haleluya. Aliweka patano na wewe, aliweka agano na wewe. Anza kuomba maombi ya kuolewa kwamba upate ndoa ya kiagano matakatifu. Anaona aibu. Wewe mwangalie msichana mwingine. Anza kuomba maombi ya kiagano kwamba ukiingia kwenye ndoa iwe ni ndoa imara yenye agano imara takatifu, sio maagano ya kuvunjika vunjika. Siku hizi ndoa zinavunjika vunjika ovyo, si ndio? Ndoa za Kristo, ndoa za Kristo. Sasa ndoa ya Kikristo ni ndoa ya kiagano. Tangu kitabu cha Mwanzo kwa Adam, utaachana na baba na mama, utaambatana na mume wako. Utaachana na baba na mama, utaambatana na Mke wako. Ni agano, si agano la kuvunjika ovyo. Kwa hiyo msichana au mvulana uliyeko hapa, fanya maombi. Kwenye semina inawezekana tutafika kipengele nimepewa hicho leo. Kuna maombi ya kiagano, maombi ya kiagano. Unaomba maombi ya kiagano ambao hamjaoa na kuolewa. Haleluya. Haleluya. Bwana umetia kinyonge. Haleluya. Fanya maombi ya kiagano kwamba si agano la kuvunjika. Anaposema mimi ni Mungu wa Ibrahim, mimi ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, maana anasema mimi ni Mungu wa agano, mimi ni Mungu niliyesimamia agano. Oh, Mungu wetu si Mungu tu hivyo hivyo, analo agano, na hilo agano ni la mwanzo mpaka mwisho. Yaani wewe na mimi tunahusika. Sema ninahusika kwa 1,100%. Sijui kama kuna 1,100% sasa, sijui. Na ziwe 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 tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mimi ni Mungu wa baba yako. Mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope. Sasa shida ni kwamba kuna watu wengi ni waoga, na matatizo yakitokea uoga. Na anaposema Mungu anaposema usiogope, kuna nini? Kibiblia hapo anaposema usiogope, anaposema usiogope ni kwamba anaona kuna tatizo ndani ya huyu mtu, kwa sababu hawezi kusema usiogope kama mtu hajaogopa. Kwa hiyo kama anaona ndani ya huyu mtu kuna shida, wasiwasi, kuna mashaka, hakuna kujiamini tena, kwa sababu njaa, kwa sababu ukame, kwa sababu matatizo, kwa sababu hajapata watoto, uzao wake bado. Sasa tukumbuke sisi ni watu tulioambiwa tu uzao uliobarikiwa utakao kuwa uzao mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza kusema sasa hivi mimi nina miaka 60 alafu nina watoto wawili au watatu. Sasa mbona sina watoto wengi? Sikiliza, tukisoma Biblia lazima tupanuke sana huko na huko. Unaweza ukaingia kwenye upande mwingine wa kwamba uzao mwingi kwa maana hii, wewe ni mhubiri, unatakiwa uwe na watoto wengi. Pole, nimekuelekea sana wewe. Uwe na watoto wengi wa kiroho. Unakuwa na watoto hawa wa kuzaa kimwili, kunakuwa na uzao mwingi wa kiroho. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kijana unayenisikiliza, unatakiwa uwe na uzao mkubwa, na uzao namba moja ni uzao wa kiroho. Unaweza kukuta Ibrahimu alikuwa na watoto wengi sana, lakini waliofuata wameitwa uzao wake. Hapo mnanipata eh? Kwa hiyo unaweza usiwe na watoto wengi, yani watoto wengi kama hawakuzaliwa na baba na mama, lakini tukawa na uzao mwingi wa kuzaa, kwa maana ya tunakwenda kwenye Yohana sura ya 15, nimewaweka ili mzae na matunda yenu yapate kukaa. Tuzae, tuna uzao mkubwa mwingi kiroho, yaani watu Mungu ajipatie taifa. Jina la Yesu litukuzwe. Kwenye sura ya 15 hapo kama unaandika utaona tu hapo pale mistari ya chini kule kabisa utaona tu anasema nimewaweka. Mstari wa 14, 15 hapo unaweza kuona 16 na kuendelea. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye amesema tuwepo na tuwepo kiagano. Hatupo kiholela. Tupo kimkataba. Tupo kimkataba. Tupo kimkataba. Kwa hiyo tuanze sana au tuendelee sana kuwa na maombi ya kumwambia Mungu, Mungu Baba, mimi au wewe umeniweka na umesema niwe na maisha ya kuongezeka. Niko kwenye agano la kwako. Agano lako ni takatifu. Agano lako ni la milele. Haleluya. Ni muhimu kujua aina ya maisha tuliyoahidiwa na Mungu ili moja, tusipoteze tulioahidiwa na Mungu au tusipoteze haki yetu. Narudia tena, ni muhimu kujua maisha tuliyoahidiwa na Mungu ili tusipoteze Au tusitoke kwenye ahadi tuliyoahidiwa na Mungu, lakini tusipoteze haki yetu. Unaweza ukapoteza haki. Unajua kwenye Isaya anasema nikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako, upate kupewa haki yako, upate kupewa. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa imezuiliwa au hujaijua. Sasa ili tupate kupewa, Mungu anasema tumkumbushe na tueleze ili tupewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili tusipoteze tulioahidiwa au tusipoteze haki yetu ya kiroho ya kimsingi tuliyopewa na Mungu. Mbili, tusiishi nje ya agano au nje ya mapenzi ya Mungu. Ni muhimu kujua ili tusije tukaishi nje ya agano au nje ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu usipojua utajikuta unaishi holela, unaishi nje ya mapenzi ya Mungu, unaishi nje ya agano la Mungu. Utashindwa kufanikiwa au utashindwa kuendelea kumtukuza Mungu inavyostahili. Kwa hiyo ni muhimu tujue, ni muhimu tujue. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamtokea usiku. Bwana akamwambia, usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nimerudia ule mstari wa 24. Usiogope, maana mimi niko pamoja nawe. Sasa ninaamini mpaka hapo sasa tu, kuanzia hapo na tunapoendelea, utakuwa si mtu muoga tena kimaisha. Utakuwa si mtu muoga tena kwenye hii dunia. Hautaruhusu roho ya uoga ikutawale, kwa sababu umepata uhakika kwamba wewe ni nani na unaishi maisha ya aina gani, unaishi maisha yaliyoahidiwa kitu gani. Asifiwe Yesu. Haleluya. Tutaendelea kuona na mengine bado yapo tu, yapo tu na mengine. Mungu anaposema mimi ni Mungu wa Ibrahim, nimekuambia kwamba maana yake anatukumbusha yeye ni Mungu wa kiagano. Mwanzo 17 mstari wa kwanza, Mwanzo 17, Mwanzo 17 1 hadi 11. Mwanzo 17 1 hadi 11. Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana alimtokea Abraham ambaye ndio yule Ibrahimu, akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Haleluya. Anamwambia nitakuzidisha sana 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 sana, maana yake yani ni zaidi ya zaidi. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Unaona? Utakuwa baba wa mataifa mengi, sio watu wachache. Wala jina lako utaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Maisha yetu ya kiagano yanatakiwa kuwa na jina, jina jipya, jina la baraka, jina la kuongezeka, jina la kufanikiwa. Amen. Jina la kubarikiwa, jina la baraka, jina la maongezeko. Anabadilishiwa jina. Ibrahim anabadilishiwa jina, utaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahim. Ibrahim maana yake baba wa mataifa, baba wa uzao mwingi, baba wa baraka nyingi, aliyebarikiwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine hapo tunaona pia umuhimu wa jina. Angalia tu jina unalomuita mtoto, sio muite tu jina ili mradi unamuita. Hakikisha hilo jina liko lina maana nzuri. Hata kama unalitoa kwenye Biblia. Kuna majina mengine, angalia huyo mtu kibibilia aliishije huyo mtu. Sasa mimi nafikiri sio vizuri kumuita jina lake.
Kwa sababu unaweza akarithi yale ambayo yalikuwa ndani ya lile jina, ndani ya yule mtu. Roho zinafuatiliaga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tunafahamu habari ya aliye msaliti Yesu, Yuda Iskariote. Sasa mimi siwezi kumuita mtoto Yuda. Siwezi kumuita Yuda kwa sababu hilo jina. Bwana asifiwe. Anamwambia nitakubadilishia na jina kwa sababu sasa umekuwa mtu wa mibaraka. Na anamwambia agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa. Mstari wa 5. Wala jina lako utaitwa tena Abraham, lakini jina lako utaitwa Ibrahim. Kwa kuwa nimekuweka wewe baba wa mataifa mengi, nitakufanya, mstari wa 6, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Hey, umeona hapo aliporudia rudia na kukazia na yani si nisemeje? Anamwambia ni wewe na uzao wako baada yako na kizazi chako na kile kijacho na kijacho. Nitakifanya kuwa imara, nitabariki, nitazidisha na kuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitafanya imara. Kwa hiyo si katika Ibrahim tu, ni katika yeye na vile vizazi vijavyo. Amina. Ni katika yeye na uzao unaoendelea na utakaoendelea na utakaoendelea na utakaoendelea. Mstari wa 8. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako. Akisema hivyo si jamani naeleweka, baada yako. Yaani baada ya yeye kizazi chake kupita, kinachokuja. Baada yako nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii. Huo ni urithi sasa, umiliki. Unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele. Nami nitakuwa Mungu wao, Mungu wao, nitakuwa Mungu wao, nitakuwa Mungu. Anajiapiza, nitakuwa Mungu wao. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wako, ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukae ukijua Mungu ni baba yangu, ni Mungu wangu aliyesema atakuwa Mungu wangu. Anaposema hivyo kuna jambo, ili tuendelee kuishi maisha ya uhakika. Mungu akamwambia Ibrahimu, wewe nawe ulishike agano langu, na wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Narudia tena mstari wa 9. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalo lishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa, mtamtahiri nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Agano la damu. Sema agano la damu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo kuna kitu tayari utakiona ukienda kwenye Agano Jipya, agano la damu. Tunaingia sasa agano la damu ya Yesu Kristo. Kwa Mungu aliweka agano, na akiweka agano kuna kitu pia kitatolewa. Ilianza damu tangu agano la kale, na hiyo inaendelea, na sasa tuko kwenye agano, agano la damu, damu takatifu, damu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kiagano, sema maisha ya kiagano tena. Mungu anapomwambia mtu usiogope. Hebu nisome sura ile ya 15, sura ya 15 Mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye nimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Mungu anamwambia usiogope kwa sababu yoyote, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Na anamwambia agano langu nitalifanya liwe imara, usiogope, agano langu nitalifanya imara. Nilikuahidi nitakupa watoto, nitakupa. Ahadi ya Mungu wetu inabaki pale pale. Ahadi ya Mungu wetu huwa haiwezi kuondolewa na chochote, haiwezi, yani inabaki. Agano lake na sisi ni agano ambalo linadumu milele. Alishamwambia nitakupa mtoto atakaye miliki, atakaye rithi, atakayechukua nafasi. Anamwambia hiyo haibadilishwi. Haleluya. Anamwambia hiyo haibadilishwi, haibadiliki, usijali. Pamoja na kwamba umri umekwenda. Sasa inawezekana wengine wameona wamechelewa, mambo yamekuwa magumu, kwa hiyo wamefika mahali wameogopa. Mungu anasema tusiogope. Kwa nini tusiogope? Kwa sababu yeye na sisi, au yeye ametuwekea maisha ya kiagano, agano ambalo ni takatifu, agano ambalo halivunjiki. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ujue maisha yako yana agano ambalo haliwezi kuvunjika, haliwezi kuvunjika. Na ujue kijana unayenisikiliza, ujue baba unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, kwamba maisha yako hayawezi yakaharibiwa kirahisi rahisi. Maisha yako hayawezi yakakwamishwa kirahisi rahisi. Labda wewe mwenyewe ufanye kwa nguvu zako, lakini sio wengine tu, mtu tu kirahisi rahisi. Kwa sababu ukiwa unamtegemea Mungu, unatembea na Mungu, unatembea ndani ya agano. Yaani tunapotembea au tunapoishi, tunaishi na kutembea ndani ya agano takatifu, ndani ya agano la Mungu. Amen. Kwa hiyo ukitembea, unatembea na Mungu, unatembea ndani ya agano. Yaani ukienda, ukilala, ukiamka, uko ndani ya agano, uko ndani ya ulinzi, uko ndani ya usalama. Usiogope. Amen. Neno hili usiogope, sijui liko mara 366 ndani ya Biblia. Yaani maana yake kila tukiamka asubuhi, neno hili usiogope. Mwanangu usiogope. Yaani ukiamka asubuhi leo, kesho, kesho, kila siku, mwaka mzima, usiogope, usiogope, usiogope. Limeandikwa kwenye Biblia hilo mara nyingi hizo. Tusiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Yesu yupo pamoja nawe. Mwambie usiogope. Yesu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maisha ya Ibrahim siyo ya ubinafsi, alipewa na Mungu, na Mungu sio binafsi. Maisha aliyopewa Ibrahimu ni ya kiagano ambayo sio ya ubinafsi. Mungu sio binafsi, na agano la Mungu wetu ni agano ambalo linaendeleza watu wote, ni kwa ajili ya watu wote, ili watu wote wapate mibaraka iliyotamkwa kwa Ibrahimu. Ukisoma Biblia usisome kana kwamba unasoma kitabu cha historia. Biblia sio kitabu cha historia. Biblia sio kitabu kama vitabu vya kawaida. Biblia ni sauti, ni neno la Mungu. Biblia ni kitu vile Mungu alisema kikaandikwa kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maisha ya Ibrahim ni maisha ambayo yamewekwa yawe wakati ule, kizazi cha kati na kizazi cha sasa. Amina. Amen. Kwa hiyo ndio maisha tunayotakiwa na sisi tuyapate, kwa sababu ni Mungu ndiye aliyetuambia, Mungu ndiye aliyetuahidia. Alipewa na Mungu.
Sio ya kwake mwenyewe. Maisha yale ya Ibrahim sio ya kwake mwenyewe, alipewa na Mungu. Na sisi maisha tunapewa na Mungu. Na Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule jana na hata leo, habadiliki. He Mungu wetu, jana na hata leo, Mungu wetu yule yule, habadiliki. Amina, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaimba nyimbo ambazo unajua ni kama tunaimba tu basi tumeimba. Kwa sababu kama tunaimba Mungu ni yule yule kweli, lakini mtu anafika mahali anavurugikiwa, anaanza kulalamika, anakata tamaa, anachoka, anamwacha Mungu. Sasa alikuwa anaimbaje wimbo huu kama kweli Mungu ni yule yule? Mungu ni yule yule, habadiliki. Asifiwe milele. Mstari wa 5, 17, Mwanzo 17:7. Mwanzo 17:7 amesema, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Yaani uzao ule wa Ibrahimu na uzao ujao na ujao atalifanya imara. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe imara. Ndio sababu kuenda kwenye Waefeso anasema hatimaye tu hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tuendelee kuwa ni watu hodari kiimani, kiroho. Endelea kuwa hodari, usiwe mtu mnyonge wala dhaifu, kwa sababu unaishi na kutembea katika agano lililo la milele, lililo takatifu, ambalo Mungu anasema nitafanya imara, nitalifanya imara. Mstari ule wa 19, Mwanzo 17:19 anasema Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake. Huyu ni Isaka sasa, sio Ibrahim tena. Nitafanya imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake, kwa ajili ya uzao wake na baada yake. Mungu ni yule yule jana na hata leo na hata milele. Mungu ni yule yule. Hapo ni uzao mwingine au ni kizazi kingine. Anasema na kizazi hiki kwa Isaka pia, mimi ni yule yule, nitafanya vile vile. Kwenye maombi yako mwambie Mungu, wewe si yule yule. Na mimi ndivyo na maombi yangu naendelea, namwambia Bwana, wewe ni yule yule hata sasa na milele, ni wewe yule yule, haubadiliki Bwana. Kwa hiyo mwambie, naomba kafanye, naomba katimize, naomba katimize sawa sawa na mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe milele. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja tukupeleke kidogo tuende kwenye Agano Jipya, kwenye kitabu cha Luka, kwenye kitabu cha Luka. Neno lile agano lina madhabahu kwenye Mwanzo ile 26:25 ilisema akamjengea Bwana madhabahu. Lazima tuwe na madhabahu na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ana agano na sisi, na agano lake na sisi, hilo agano lina madhabahu. Amen. Jamani, haleluya. Agano la Mungu wetu na sisi, hilo agano lina madhabahu, lina madhabahu, madhabahu takatifu. Kwa hiyo madhabahu ni muhimu. Na madhabahu hata nyumbani kwako unaweza kuwa na madhabahu na Mungu wako, lakini moyo wako wenyewe tayari huwa ni madhabahu. Kuwa na neno na maombi na sadaka ndani ya moyo wako, ndani ya nyumba yako. Lakini kukutanika kanisani ni muhimu sana, kukutanika kanisani kwa ajili ya ibada. Luka 1:46, Luka sura ya kwanza tuanzie mstari wa 46.
Ona kinachoendelea. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Mstari wa 48, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Anapata wapi haya maneno huyu? Au anapata wapi hiki? Nini kinachosema? Ni yeye anasema kweli ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mariamu ambaye ndiyo aliyemzaa Yesu na ambaye alikuwa kwenye maisha ya kawaida, lakini anasema sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana Mungu wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa hiyo alikuwa mnyonge. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Ni wakati Mariamu ameenda kwa Elizabeth, wakawa wanaongea na mengine hapo mengi yakatokea. Haya, tuokoe muda, ngoja niende kidogo haraka. Mstari wa 49. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi. Sasa sijajua kama unatafakari kiroho zaidi hapo. Unaona hivyo vitu? Maana tunarudisha kule kule tulikuwa tunasoma kwenye Mwanzo. Rehema zake zadumu vizazi hata vizazi, kwa hao wamchao. Sio tu hivi hivi, lakini kwa wale wamchao. Rehema za Mungu, huruma za Mungu, baraka za Mungu, ahadi za Mungu ni vizazi hadi vizazi, lakini kwa wamchao, kwa watakatifu, kwa wateule wake, kwa wana wa Mungu, rehema zake ni za milele. Na sema na ataukumbuka unyonge wa mtu wake, atauondoa unyonge, ataondoa mafadhaiko, ataondoa taabu, ataondoa shida, ataondoa, kwa sababu yeye ni wa rehema. Aliahidi, anaahidi, ataahidi. Ahadi yake ilikuwepo, ipo, itakuwepo, na kusudi lake ni milele na milele. Mapenzi yake ni ya milele. Haleluya! Kwa jina la Yesu, unyonge wako kaondolewe. Usio na maisha ya kinyonge. Kati ya maisha unachukia ni hayo, kuwa mtu mnyonge mnyonge. Sema ninakataa kuwa mnyonge. Haleluya. Maisha ya kinyonge kinyonge. Anasema ameuona unyonge wa mjakazi wake, amemwondolea. Rehema zake ni za milele. Amemfanya nguvu kwa mkono, amemfanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Haleluya. Amewakweza wanyonge, atawakweza hata sasa. Wenye njaa amewashibisha mema. Wenye njaa amewashibisha mema. Una njaa ya pesa, utashibishwa pesa tu, ikiwa unaishi maisha ya kiagano na kuendelea kuomba na kuendelea kuwa mtakatifu na kuendelea kumkaribia Mungu, kuendelea kuwa na ibada na ibada. Anasema zitakuja tu. Jamani, tunazihitaji fedha. Tuna njaa ya pesa, tuna njaa. Na njaa namba moja tunayotakiwa kuwa nayo ni njaa ya neno la Mungu. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kuwa na kiu, kuwa na njaa, yani kuwa na njaa maana yake au kuwa maskini ni kuwa mhitaji wakati wote wa neno la Mungu, yani unahitaji kushibishwa mara kwa mara. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amemtendea mtumishi wake. Sasa niende mstari wa 56, muda unakimbia. Amemsaidia Israeli mtumishi wake ili kukumbuka rehema zake. Nini maana yake? Kukumbuka rehema zake. Kukumbuka rehema zake. Maana yake anakumbuka agano lake. Hili ni agano jipya sasa. Hapa anasema anakumbuka agano lake.
Kwa hiyo Mungu atakumbuka agano lake, atakuondolea umaskini, atakuondolea unyonge, atakuondolea magonjwa, atakuondolea. Ng'ang'ana hapo kwenye maombi, ataondoa chochote kilichosimamisha au kinachosimama cha kuonea. Nenda 55. Kama alivyowaambia baba zetu. Jamani, haleluya. Kama alivyowaambia baba zetu, maana yake kule kwa kina Ibrahim na kina Isaka na Yakobo. Baba zetu Ibrahim na uzao wake hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wake na hata milele. Uzao wake na mpaka milele. Mungu ni Mungu wa kiagano, na ameweka patano na ameweka makusudi mazuri kwamba tuwe na uzao, kizazi, familia ambayo itazidi kubarikiwa. Na shida nyingine ni kwamba ni sisi wenyewe tunajiharibia. Ni sisi wenyewe tunajiharibia. Ni sisi wenyewe wakati mwingine tunashindwa kusimama kwenye mapenzi ya Mungu, ama kwa kutokujua, ama kwa sababu ya uvivu, ama kwa sababu zingine ambazo ni nyingi. Lakini ikiwa tunaendelea kusimama tu, iko saa Mungu anakuja. Wengine unasema mbona muda umeenda sana? Kumbuka Ibrahim, muda ulikwenda mrefu. Mungu akarudi akamwambia, agano langu nimelifanya imara nawe, sitabatilisha, sitasahau, sitaacha, nitakutimizia. Na ambaye atakuwa mrithi na mmiliki sio huyu unayemwona wewe, sio hivi unavyojua wewe, sio hivi unavyodhania wewe, sio hivi kinyonge kinyonge unavyoona. Nitafanya, atatokea, nimesema, nimesema, nitatimiza, nitatimiza. Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu. Haleluya! Na alikuja kutimiza, hakunyamaza, alikuja kukamilisha kile alichokuwa amesema. Asifiwe milele Yesu. Asifiwe milele Yesu. Mungu ni yule yule jana na hata leo, yeye habadiliki. Oh, Mungu wetu, Mungu ni yule yule jana na hata leo, habadiliki. Mungu wetu jana, yeye habadiliki kamwe kamwe. Mungu wetu ni yule yule. Chukua sadaka yako, chukua sadaka. Habadiliki.
Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Mungu wetu ni yule yule, amini neno lake alilosema nawe,
Bwana, unaweza ukayumbishwa ukateseka, lakini ukijua hawatakusumbua. Yesu ni mkuu sana na uweza wake ni mkuu. Agano lolote baya ambalo limesimamishwa, basi tutalivunja kwa maombi haya katika jina la Yesu. Wanaweza wakawa wameweka wao wagizani mapatano au maagano mabaya juu ya maisha yako, au wakawekea watoto wetu maisha yetu, lakini katika jina la Yesu yataondolewa. Mnyoshie Bwana mkono na kumwambia nakushukuru Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu ninasema asante. Paza sauti yako kishujaa, kijasiri, sema asante Yesu kwa ajili ya neno lako. Nimesikia neno lako kwamba maisha yangu ni maisha ya kiagano, maisha yangu ni maisha ya kiagano, agano takatifu. Asante e Bwana, katika agano lako unaondoa unyonge, unaondoa umaskini, unaondoa ufukara, magonjwa, vifungo na uharibifu wote. Unatupa uzao uliozidi, maisha ya baraka. Ninakushukuru e Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako itakayonisaidia kuendelea kufahamu kwamba maisha yangu ni maisha ya kiagano na Mungu mtakatifu, agano la kuongezeka, la kuzidi, agano la kustawi kiroho na kiuchumi, kimwili, nikazidi sana, afya yangu, maisha yangu yakabadilishwe. Asante e Baba, nimetambua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, agano lolote ambalo ni baya walilolifanya mahali popote kwa njia yoyote, hilo agano baya walilolisimamisha kwa ajili yangu, katika jina la Yesu nitalivunja sasa, ninalivunja sasa, nalivunjike sasa, naliharibike sasa. Agano lolote waliloagana kwenye madhabahu za miungu, kwa wachawi, kwa waganga, ili kunidhuru, ili kunishambulia, kwa jina la Yesu, hilo agano na livunjike kwa jina la Yesu, na liharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawataweza. Pale waliposimama wakazuia kisima cha kwanza, kisima cha pili, kisima cha tatu, hawataweza, hawataweza kwa jina la Yesu. Kisima cha tatu hawataweza. Maisha yangu, baraka zangu, awamu ya tatu sasa, kwa jina la Yesu. Wameshindwa, watashindwa, hawatasimama. Mimi nitasimama na kushangilia ya kwamba Bwana amenifanyia nafasi, Bwana amenifanyia nafasi, Bwana amenifanyia nafasi, nafasi moyoni mwangu, nafasi rohoni mwangu, nafasi kwenye mwili wangu, nafasi kwenye ndoa yangu, nafasi kwenye ndoa yangu, nafasi kwenye ndoa yangu, maisha ya kiroho, maisha ya kiuchumi, nafasi kwenye ujana wangu, nafasi kwenye ujana wangu, maisha yangu ya ujana yakapate nafasi, nafasi ya kuongezeka, nafasi ya kustawi, nafasi ya kuzidi, nafasi ya kuendelea zaidi na zaidi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafasi, sema nafasi, sema e moyo wangu, pata nafasi mbele za Bwana, pata nafasi ya kujaa neno la Mungu, pata nafasi ya kuongezeka, macho yangu yaone mbali zaidi, kwa jina la Yesu. Asante e Bwana, umenifanyia nafasi kwa njia ya agano, agano la milele, agano takatifu, agano lenye nguvu, agano lenye uweza, kwa jina la Yesu. Kila agano, kila agano walilosimama nalo kwa jina la Yesu, hilo agano leo linavunjika, leo linaharibika kwa jina.
Mkono. Kuna kitu kinatokea hapo. Na kuna agano linavunjwa. Kuna mtu anaondolewa. Kuna agano lilifanyika na ukujua. Yes. Baba, nakushukuru kwa sababu uliruhusu neno lako ili kwamba agano baya lililosimamishwa kokote kwa watu hawa sasa linavunjwa. Wewe uliyekamatwa kwenye agano la adui, agano la adui, jina lako, nafsi yako, oh nyota yako, kwa jina la Yesu napiga hilo agano, navunja, vunjika, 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 toka kwenye agano, toka kwenye agano baya, toka kwenye agano la adui, toka. Mapatano yao yaharibike kwa jina la Yesu Kristo. Inaivunja mipango ya kuzimu walioagana, walioipanga juu ya maisha ya mtakatifu wa Bwana, juu ya watoto wa Mungu, watu waliokusanyika hapa, wanaosikiliza kwenye YouTube channel. Wewe kwenye YouTube channel, kuna mtu unaondolewa kwenye agano baya, agano baya, agano baya liharibike kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Inazivunja mila zao, vunjika, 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 vunjika popote walipozitengeneza, inaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Zote, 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 mashauri yao yataharibika, hayatasimama. Hiyo hayatasimama. Mama, sogea mbele hapo, sogea tu mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea, sogea tu. Hayatasimama mapatano yao, sogea tu, sogea tu. Hayatasimama mapatano yao, hayatasimama mapatano yao, hayatasimama mapatano yao. Maagano ya kiukoo, maagano mabaya ambayo yametengenezwa kwa jina la Yesu, hayo maagano walioagana na sadaka walizozifanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa ninayapiga yote, vunjika, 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 toka, achia katika jina la Yesu. Ninaharibu agenda mbaya walizozipanga zote, na ziharibike hizo agenda, na ziharibike makusudi yao waliokusudia, na yavunja agano lolote, mapatano mabaya na yabomoa kwa jina la Yesu, ninayavunja kwa jina la Yesu. Haya mama, achiliwa, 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 achiliwa kwa jina la Yesu. Unyonge wote ondoka, unyonge wote ondoka, unyonge wote ondoka, mateso yote vunjika, ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaharibike hayo yote walioyatengeneza, yamevunjika kwa jina la Yesu, hayatarudi tena. Yameharibika kwa jina la Yesu, hayatasimama tena. Yamevunjika kwa jina la Yesu, hayatasimama tena. Roho ya unyonge na huzuni inaondolewa, roho ya mateso na vifungo vinaondolewa. Wewe utesaye, umetesa mara ya kwanza na ya pili, kwa jina la Yesu mara ya tatu sasa napiga vitu vyako vyote, napigwa, pigwa, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na viharibike vyote walivyosimamisha kwa njia ya uganga na uchawi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kila walichoweka ndani ya tumbo, vyakula vya maagano, vyakula vya maagano, vyakula vya maagano, toka, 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 achia, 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 achia maisha yake, achia, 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 achia vyakula vya maagano mabaya, vyakula vya maagano mabaya, na vivunja hivyo vyakula kwa jina la Yesu. Vunjika, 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 toka, achia, achia. Damu ya Yesu Kristo inene mema, nguvu zote na mateso yote vunjika, ondoka, toweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Achia haraka, awe huru kabisa. Nguvu zako mwenye nguvu zimjaze na uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila patano walilopatana, vitu vyote na mamlaka zao na kazi zao na ziharibike kwa jina la Yesu. Haya yaliyosimama kwa siri nimeyavunja vunja sasa. Bwana Yesu asante kwa ajili ya huyu pia. Bwana Yesu asante kwa ajili ya huyu pia. Bwana Yesu asante kwa ajili ya huyu pia. Zile nguvu zote na kazi zote na mamlaka zote na mbinu zote za kipepo nazivunja vunja kwa jina la Yesu, naziharibu yote waliokusudia juu yake, na yapiga yaharibike sasa, yasisimame tena kwa jina la Yesu. Nguvu za adui toka, chia, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zake aliye juu zikujaze. Baba, asante kwa uweza wako. Lile la adui ambalo limejificha kwa siri, Jina lako Yesu, nawe ni Mungu unayeona yote yaliyokaa katika siri. Nami naamuru sasa lolote ambalo limetengenezwa linaloendelea na liharibike sasa, na vunja kwa jina la Yesu. Haribika yote ya giza, yote ya kuzimu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, mapatano yao, mapatano mabaya waliopatana yakafutike, yakavunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, haribika kila patano walioweka juu yako, kila agano baya lilofanyika na livunja kwa jina la Yesu. Yesu Kristo akupe sasa kuwa huru kabisa. Toka adui Yesu, achia kwa jina la Yesu nyota yake, maisha yake, kibali chake Baba, naomba kikawe na nguvu tena kwa upya, arejeshwe kwa upya. Asante Yesu, kusa maisha yake, maisha yako kiagano yakajae nguvu, maisha yako kiagano yakajazwe nguvu kwa jina la Yesu Kristo, nguvu mpya na uwezo mpya. Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kijana huyu. Yesu Kristo, asante kwa ajili ya maisha yake, maisha yake yakaendelee kuimarika, nguvu za Mungu zikawe juu yake na uwezo utokao juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za kiagano, roho ya Bwana, nguvu za kiagano, maagano mabaya haribika, toka nje, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninayavunja yote yaliyokusudiwa, ninayavunja yote yaliyokusudiwa, yaliyo kinyume yasipate kukaa kwa jina la Yesu. Toka, vunjika kwa jina la Yesu. Lolote lililofanyika kwa njia za kuzimu uwezo wa kwake, kwa uweza wako na nguvu zako juu ya kijana huyu, nazivunja zile kazi zote za adui, toka juu yake. Kila kilichopatanwa na mfalme wa adui na kibomoke na kiharibike, kisikae tena juu ya maisha yako. Vyote vya giza, mapatano, maagano mabaya ya kiukoo, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu Kristo, vunjika kwa jina la Yesu Kristo, vunjika katika jina la Yesu Kristo, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Na amuru maapizo mabaya yote haribiwa, haribiwa, haribiwa. Yesu, nguvu zako na uweza wako upite, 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 upite. Maagano mabaya yaliyofanyika kwa vyakula, kwa vinywaji, na yavunja, na yavunja, na yavunja, na yavunja. Ninavunja vyote vilivyoagana, mapatano yote, nguvu za majini na mapepo, toka, achia, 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 toka, achia, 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 achia haraka maisha yake, na ziharibu hizo kazi za ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Roho za uchawi na nguvu za uchawi, mapatano mabaya walioagana kwa njia za kuzimu, kwa jina la Yesu, ilo agano na livunja kwa jina la Yesu. Toka nje, achia, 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 achia haraka, achia maisha yake, awe huru kabisa, awe huru kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Ziharibike hizo kazi zote za uchawi na uganga, mapatano ya kichawi, mapatano ya kichawi waliopatana kwa uchawi na uganga katika hilo kundi la wanawake na wanaume, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika. Nira zote mlizofunga na zivunja kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Na vunja nira walizofunga, kamba za mauti, kamba za mauti, kwa jina la Yesu. Sheria ya kifalme walioifanya, hiyo sheria ya kifalme ya giza, hiyo sheria ya kifalme ya giza, kwa sheria ya kimbingu, kwa neno la Bwana tulisikia, kila patano lao hizo waloweza vunja, toka, achia, toka, achia, toka, vunjika. Adui, yes, achia haraka haraka vyote alivyolishwa kwa njia ya kinywaji, matambiko, mazindiko, maagano walioagana. Oh, siku ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa, agano baya la siku ya kuzaliwa juu ya watesi na waonevu, na vunja kifungo walichoweka na maneno waliotamka, na vunja hicho kifungo. Oh, walichofanya kwa njia ya kitovu, kwa njia ya kitovu, kwa njia ya kitovu, kwa njia ya kitovu, na vunja patano lao, na haribu agano lao, vyakula vyote na maagano yote na maagizo yote walioagiza ya kipepo, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Na vunja kila walichovika na kiharibike, toka, achia.
Mliofunga maisha, mlioingia kwa njia ya ndoto, mlioingia siku ya kuzaliwa kupitia kitovu, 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 kwa jina la Yesu. Na vikata vitu vyote mliofunga kwa njia ya kitovu, toka, achia ndani ya hilo tumbo vilivyokaa vya kuzimu, toka, achia haraka, toka, vunjika kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, awe mzima. Na maumivu yakome tangu sasa. Pepo aliyekaa ndani ya tumbo ukemee, toka, toka, achia katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, nena mema, nena mema, nguvu ya kiagano na uweza utokao juu. Baba, asante kwa ajili ya uweza wako na kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako na uweza wako. Huyu ni mtu wa kiagano, huyu ni mtu wa kiagano, huyu ni mtu wa kiagano. Agano takatifu, agano takatifu. Yale mengine ya siri yanayoendelea popote popote, kwa jina la Yesu na vunja vunja sasa, na haribu kile adui anainua kwa siri, na kipiga kiharibike kwa jina lako. Kila teso lililoandaliwa na maonevu na kivunja kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaharibu popote pale kwenye ukoo, pale shuleni, pale shuleni, pale shuleni, kwa jina la Yesu, pale shuleni navunja kwa jina la Yesu. Patano waliloweka usiku wa manane nalivunja kwa jina la Yesu. Ramandarabusa ikarabusa, haribika agano la usiku wa manane pale shuleni, haribika agano la usiku wa manane lililofanyika kwenye ukoo na pale shuleni. Vunjika, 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 vunjika. Haitakuwa kama walivyopatana, haitakuwa kama walivyosema, haitakuwa kama walivyosema, haitakuwa kama walivyokusudia, haitakuwa. Baba, pita, pita na uweza wako, pita, pita kwenye maisha yale, pita, pita, pita kwenye nafsi yake, pita, pita, e Bwana. Malaika, nenda, nenda, nenda kwenye ile ardhi ya shule, nenda, nenda, nenda kwenye ile ardhi ya shule, nenda kwenye ile ardhi ya shule, nenda, nenda, nenda. Tunakanyaga, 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 tunakanyaga. Nyoka rangi la simba na mwana simba, vunjika, toka kwa jina la Yesu. Ndio yote, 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 vunjika, vunjika, vunjika. Vyote walivyopatana, vyote walivyosimamisha na viangusha kwa jina la Yesu. Havitafanikiwa kwa baba wala kwa mama wala kwa mtoto wala kwa familia hii. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nguvu zako e Bwana na uweza wako e Bwana ukaendelee kuwa pamoja naye katika jina la Yesu e Bwana. Mtu wa kiagano, agano lako lenye nguvu e Bwana likamsimamishe e Bwana, unyonge ukaondolewe kwa jina la Yesu, unyonge ukaondolewe kwa jina la Yesu. Oh, huzuni na maombolezo toka, hawa ni watu wa kiagano. Yesu Kristo, lile agano lako e Bwana. Baba, kumbuka lile agano, uweza wako ukafanye ukatende. Pita Bwana, kusa maisha yake, kusa maisha yake, vile vizuizi vibaya, yale matamko mabaya ninayaangusha kwa jina la Yesu. Toka, achia haraka katika damu ya Yesu Kristo. Mweke mkono kwenye tumbo lake, hiyo damu yako Yesu ipite ikanene mema ndani ya tumbo lake, ndani ya tumbo lake, ndani ya uzao, uzao wa tumbo, uzao, uzao wa tumbo, uzao, uzao wa tumbo, uzao uliobarikiwa, uzao uliobarikiwa, uzao uliobarikiwa, uzao uliobarikiwa. Cha shetani, toka, achia, achia, achia haraka. Bwana, asante. Agano bado lililopatana, agano lote bado lazima libomoke, livunjike. Agano baya lolote la siri sasa nalifungua kwa jina la Yesu, naliharibu kwa jina la Yesu, nalifungua kwa jina la Yesu. Funguka, vunjika, toka, achia haraka kwa jina la Yesu. Kila kibaya kilichotengenezwa, toka, vunjika, haribika. Damu ya Yesu ikanene mema na nguvu zako na uweza wako e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uweza wako na Bwana mkumbuke, jaze uwezo, jaze nguvu, kiza kila kilichokusudiwa kwenye ule ukoo, kule kwenye ukoo, na vunja na bomoa, na vunja na bomoa, toka, achia. Baba, asante kwamba uweza wako na nguvu zako zinamrejesha. Aendelee kwa ajili ya uweza wa nguvu zako ambao utaendelea kutuimarisha na kutuwezesha watu wako wasonge mbele na kuvikwa uwezo na nguvu wakati wote, kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako usiwapungukie. Amen. Baraka za Bwana ziwe juu yako.
Fadhili za Bwana ziwe juu yako na neema ya Bwana Yesu Kristo endelee kuwa pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Karibu tena siku ya kesho tutaendelea, na kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel kama hujafanya hivyo, Elimlinzi Mbise, na Mungu aendelee kukutunza na kufanikisha kwa uweza wake mkuu. Amina.